Haya, bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo tuko hapa katika upande wa Chokaa Stage. Kumbuka kwamba basi hii ni barabara ya Kangundo, mpenzi mtazamaji. Vile vile basi hapa niko na jamaa mmoja mwenye ambaye ningependa ajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Yes, mimi naitwa Jeff Bigi, chairman wa Tatu Chokaa Stage. Sasa mambo ya leo, abiria wameumia sana, wengi wamerudi nyumbani na wameumia zaidi, lakini wengine wana complain mambo ya serikali, na hii serikali hao ndio walituletea, lazima tuwasaidie kuchunga hii serikali iko sawa, lakini mambo ya vita ndio inaleta hii maneno. Sasa mambo najua itaenda mzuri, mtulie polepole, sawa sawa.
Kama wewe chairman wa matatu katika upande wa hapa Chokaa, ni challenge gani zenye ambazo kama wewe umeona leo na zenye ambazo zitaathiri wenye wako na magari katika Kenya hii?
Yes. Wale wako na magari, shida ya mafuta iko juu, na hiyo unafaa rais aangalie hiyo maneno. Watu wanaumia zaidi na wengine sana wanapoteza za kazi juu ya hii hata hii siku ya leo. Sasa si mzuri, naangalia hii mafuta arudishe chini ndio tusiumie.
Na je, kuna baadhi ya matatu zenye ambazo zimebeba abiria na kufikisha mahali tangu asubuhi?
Najua Kutoka asubuhi nimeona moja imeenda na imerudi imelala juu ya uoga mingi, hawezi enda mahali, yeah.
Na je, katika eneo hili lako la Chokaa wanabodaboda wanaruhusiwa kubeba watu na hizi gari ndogo ndogo za Uber?
Nimeona Uber zinapita, lakini masaa ingine walisimama simama, hapi yao haikuwa wanafanya kazi, lakini bodaboda wanashangilia, wanakula mzuri leo. Leo ni siku yao. Yes.
Haya, bila shaka basi ukumbuke kwamba huyu ndiye chairman katika eneo hili la matatu katika upande wa Chokaa, na amesema kwamba sio serikali iko na makosa, anasema kwamba ni vita vyenye ambavyo viko katika ulimwengu huu, ndio maana mafuta huenda basi yameweza kupanda bei. Ningependa ukaweze kuambia wananchi kuhusu kitu hapo.
Sasa wananchi, mnajua ile vita iko nje, na hii vita ndio inasababisha hii maneno, lakini najua serikali yetu imesimamiwa na Rais Ruto, najua atatangalia hii maneno. Sasa watu watulie, lakini naomba tu hiyo mafuta irudi chini, sawa sawa.
Mgomo huu wa matatu hujaathiri wana matatu peke yake, vile vile basi hapa ukiangalia mama mboga pia wameathirika. Ningependa mama mboga huyu akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Janet, mimi ni mkaaji wa Chokaa. Mimi nafanya kazi hapa hivi kwa kuuza vitunguu na sukuma. Leo tumepata shida sana, hatujapata mizigo, mizigo imebaki kwa njia, hata hatujapata mizigo saa hii kwa sababu ya transport, mafuta imehike venye hatukuwa tuna expect. So tunaomba serikali itujali hapa kama mama mboga hapa juu tunawategemea, tunategemea hii kazi juu hata tukitafuta kazi hatupati. Kama mimi nimesomea walimu, lakini nikienda mahali hakuna venye nafanya nini naweza pata kazi. So nikaamua niweke mboga. Mboga hizi ndio nalipa rent, ndio watoto wanaenda shule. Pia watoto hawajaenda shule kwa sababu ya mafuta yenye imehike. Tunaomba rais atukumbuke sana kama sisi wa mama mboga, at least uweke mafuta ikue chini na sisi tupate at least kitu ya kupeleka kwa nyumba, tunalipa school fees, at least pia tunalipa rent, maji na hii transport. Tunaomba tu leo, alafu kesho tuingie kazi juu hakuna penye tunatoa pesa ya kujikimu.
Umesema kwamba basi umeweza kufika kwa soko hujapata bidhaa. Je, umeenda soko gani na umetumia pesa ngapi? Umefikaje pale? Kwa sababu gari zimegoma leo.
Tulikuwa tumeambiwa tukatoka huku saa 3 ya usiku. Venye tulikuwa tumetoka saa 3 ya usiku,
Tutam we! Tutam long term.
Wewe wacha huwa ongee kwanza.
Mafuta ipande na ipanda mimi napandanga. Gari Ruto kuliko dola chaka tena.
venye tulikuwa tumetoka kwa nyumba ilikuwa ni saa 3 ya usiku, almost saa 2. Tukafika Muthurwa ndio tunatoa bidhaa zetu za kuuza kwa soko. Venye kufika huko Muthurwa tukongojea saa 5, saa 6 hatujalala, saa 7 tukasikia gari.
Tutam president.
Mtazamaji, jinsi ambavyo unavyoona tunavyoendelea hapa, kuna wale wenye ambao wanatumbua, lakini ni lazima tufanye kazi. Mpenzi mtazamaji, wacha mama huyu akaweze kumalizia.
Tukatoka kwa nyumba saa 3 juu tulikuwa tunasikia kuna mgomo wa barabara, at least tuende tufanye nini tupate mzigo mapema. Kufika huko mizigo haikuwa imefika, tukafika huko saa 6 tukongojea, saa 7, saa 8 tukongojea, hakuna magari, hata mizigo yenyewe haikuwa imefika. Ikabidi tukuje na zile gari za kwanza tukuja huku tungojea, lakini mpaka saa hii bado mizigo haijafika. Mizigo tukasikia iko Narok haijafika town. Sasa tuko na shida hiyo ya mafuta. Tuko na shida.
Haya, bila shaka basi Mheshimiwa Ruto, mahali popote ulipo, mama mboga, wana bodaboda wanakulilia ukaweze kusikia kilio chao.
Kamiko majina ni MG siku zote, nimejitambulisha kama kijana wa area. Na acha niseme kitu moja. Long term president jili yenyewe. Tutamwacha nisimame na hivyo. Jili yenyewe bado. Bado hakuna mzee mwingine atusaidie. Jana tulikuwa na nani huko campaign alitupatia 100. Sina kama 100 sisi, sina kama 100. Hadi Eric Kasongo anatulea. Eric Kasongo, mimi natambua Ruto sana. Rais, Rais nimekupatia zako.
Kama wewe mpangaji pale magari stage, leo umeathirika kivipi?
Nimeathirika na magari kusimama kwa barabara. Na hiyo ni mpango wenyu mmepanga ajili yenyewe. Mungetaka kazi mungeamusha gari. Si mungeamusha gari. Sasa mnamaliza kivyenyu. Sasa mmesema leo mwamuki. Hiyo ni yenyu. A long term to a president. Ruto Mwekze, mimi nakwambia Mwekze, hakuna vile tunaweza kula 100 hapa, kuna kijana wa 100.
Na leo venye ambavyo utafanya kazi, utaendaje kwa nyumba bila pesa?
Mimi bila hadi pesa, heri nisimame na ukweli, heri nisimame na urezo wetu. Bado kuna venye bado wanatujenganga. We Ruto, we unasikia? Bado cheza na rada saa. Munilime kama mnataka, mimi siwezi nunua. Uoga sinunui. Oya, cheki jana Kalonzo kwa pale Ruai.
Watoto wa shule wamerudi nyumbani.
Watoto wa shule wamerudi nyumbani leo. Juu ya mafuta kupanda. Unadhani ni president anapandisha mafuta?
Hatupandishe bei.
Sio president anapandisha mafuta. Mafuta yanatembea na dunia jo. Hakuna vile. Cheki, tuta siku zote, wacha nisimame na mzee.
Sawa.
Na kani mbaya ni mbaya. Na kani mbaya ni mbaya.
Sawa, tosha.
Tunatambua president anatambua Gen Z. Si president bado. Hakuna vile. Hatutaki. Wewe sasa nikuulize, utanyima Ruto kura? Utapatia Kalonzo? Utapatia Matiang'i? Si hata tupatie Wajackoyah huko? Tupatie Wajackoyah basi, tusimame na basi na kiongozi wetu Ruto tutam. Sawa? Kama ni kura kasi ya Wajackoyah tupatie Ruto, hao viongozi hao hatutaki.
Sawa, sawa. Haya, sawa, sawa.
Hatutaki kiongozi ngozi. Chude chude. MG siku zote.
Lishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sami Wambua.
Sami Wambua, leo kumbuka kwamba basi ni mgomo wa matatu katika taifa la Kenya. Je, imekuathiri kivipi?
Imeniathiri kikazi juu mimi sijaenda kazi. Mimi ni mwanabiashara mdogo mdogo. Juu nategemea kazi ndogo ndogo. Lazima nipande matatu niende kazini. Lazima niende stoko tao. So kama mimi mwanabiashara mdogo, kazi yangu mimi nimeumia. Juu kutoka saa 10 nimekuwa stage, sitatembea hata kidogo kuendea mzigo.
Je, ni mbinu gani ukiangalia Mheshimiwa Rais anaweza ama ni hatua gani anaweza chukua ile kuhakikisha kwamba wewe mwanabiashara mdogo, yule mkubwa na watu wa magari muweza kufaidika?
Kila president anaweza fanya ni kuteremsha bei ya mafuta. Unajua bei ya mafuta ikipanda, mwanabiashara mdogo mdogo kama mimi anaumia. Juu most of us natumia magari kupanda, chakula inapanda, kila kitu inapanda, uchumi inakuwa mkali, maisha inakuwa magumu.
Bila shaka basi ukumbuke kwamba mpenzi mtazamaji, ni katika eneo la Chokaa, na ukumbuke kwamba Chokaa iko katika Kangundo Road, na watu wameweza kufika ili kuhakikisha kwamba basi wameweza kushuhudia jinsi ambavyo mgomo umeweza kuathiri. Kuna baadhi ya wanafunzi hawajaweza kwenda shuleni, kuna watu wenye ambao vile vile hawajaweza kwenda kazini. Ningependa kijana huyu akaweze kumalizia akatuambie chenye ambacho serikali inaweza fanya ili kuhakikisha kwamba maisha ya kila mmoja iko sawa kabisa.
Naweza waambia wananchi wenzangu, come 2027 tuchague kiongozi ambaye anastahili, Kalonzo Musyoka. Kalonzo ni mwanadamu ambaye anastahili, yani anajua maslahi ya kila mwanadamu. So kama wewe unakula kama mwanadamu mzalendo mwenzangu, tafadhali nawaomba tuende tuchukue kura 2027, tuingie kwa debe, tupigie Kalonzo, aingie kwa serikali, ateremsha mambo ikuwe rahisi.
Haya, bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi. Siku ya Monday tarehe 18, mpenzi mtazamaji, kuna wakaaji wa eneo hili la Chokaa wameweza kusanyika ili kutoa maoni yao kuhusu mgomo huu wa mafuta katika eneo hili. Jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina ni Bazu ama Bazu Bazenga 254. Yeah. Na mimi imeniadhiri kama msanii. Kama sahii nilifaa niende studio nitoe ngoma yangu, lakini sasa fuel bana, gari zimenini juu ya fuel. Sasa hakuna venye inaweza fika nini ni studio niende nitoe ngoma yangu, hakuna venye inaweza fika ni shoot video yangu. Sasa unaona inaadhiri mafuta, inaadhiri vitu mingi sana, unaona. Kama sahii sio kila mtu Kenya ako na gari, unaona, na pia wenye wako na gari ndo wanaathirika zaidi, unaona, na wanatudhuru sisi wenye tunalipa fare, unaona. So mimi kama Bazu Bazenga 254 napatikana hapo YouTube, unaweza ona mimi ni msanii na hii kitu imeadhiri pia wasanii, sio watu wa pikipiki peke yake, sio wakazi wote, hadi wasanii tumeadhirika. Bado nakuanga pia content creator, na pia Ruto naweza mwambia kitu moja, unaona, si ati ina support two term, si support two term, lakini kitu ya kwanza kwanza, ule mama mwenye alichomwa na mafuta juu ya kuchora Ruto kwa mabega bana. Ruto bana, mtu mwenye amekusupport, sisi wote hatukutaki, hata huwezi mchukua umsaidie. Ako hospitali saa hii, ajui pale atatoa pesa. Vitu kama hizo unafaa umchunguze, unafaa umchukue umweke kwa ofisi yako. Security umwekee security zaidi, asichomwe tena. Mtu amekuchora kwa mabega, hiyo effort yote, hiyo uchungu yote kuchora tattoo, na bado umenyamaza, bado hata hujaongea kwa hiyo maneno. Aongeangi, bado hata hujaongea kwa hiyo maneno bana. Mama wenzetu, yani ni mwananchi tu, mwananchi wa soko. Alichomwa, watoto wanamtegemea, sasa yuko hospitali. Ruto hiyo bado hujaongea, unaona? Si tuna support one term. Sasa shida ni hakuna venye tunaweza fanya, unaona? So kwa kiongozi, kwa uongozi wote tumeshindwa na mtu wa kukutoa, lakini sisi kama Gen Z tutajaribu tukutoe, unaona? So hiyo ndo nilikuwa nasema.
Labda msanii, kuna baadhi ya watu wanaweza kutazama pale na wakaweza kufurahishwa jinsi umesema kwamba wewe ni mwimbaji. Unaweza guzia laini tatu hivi, kuna baadhi ya watu wanaweza kusupport kule.
Yeah, mimi ni msanii na so far niko na ngoma mbili hapo YouTube. Ukisearch Bazu Bazenga 254 utanipata hapo na msubscribe, unaona? So nitawachapia nini ingine hapo. Okay. Hii inaenda no risk no gain, umesikia?
No risk no gain. Haya.
Ati downfall yangu no mahaters wanangojea form kanya ndo mimi siendi, mimi nachorea mafala kwa hizo chom nikipita na ngorea graphs ni moja na nigoda na chorea kwa base nikifika mbio mbio kuwagotea wanauliza mbona nimepotea na show sijapotea ni drugs nimechorea. Ni drugs nimechorea. No risk no gain, no risk no gain, no risk no gain, no risk no gain. Ati doba ni kali kushinda pilipili, ndio maana dem yako ni pea siri siri. Club nikiingia waiter pea kila mtu mbili mbili, road trip tunampeleka Nax ama Gigi, ananipea na ichapa again and again bila hata kubagain. Ufala ndo entertain na chapa tu mjei ndo at least fike bei, nisikue gain na heshima ni regain. Mkono mtupu wa ulambu ni God siku zote, sikuomba ni daily, lazima ni maintain. Ukikuja mbaya lazima ni retaliate, ukikuja mbaya lazima no risk no gain, no risk no gain. Ati warazi na maheta siwezi ati, oh, ati ndio ati Warazi na maheta siwezi entertain, mi ni beast, ni mbleni, ukijaribu kunidisi unajua ni riski, nitakukuta venye toxic alikuta tipsy, kiniona natoka tu juu ni riski, mama raise no fool na siwezi kuwa goon, I hope I'm very well understood, I'm good, you are good, mtoto sura kababoon. Ruto ukikuja mbaya tuna retaliate. We ni mrazi, mi ni beast. Hapo one time.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, amesema kwamba no risk no gain, mpenzi mtazamaji.
Bazenga.
Kwa majina naitwa Susan, mimi ni mkaaji wa Chokaa na mzazi. Na sasa mimi kama mzazi pande yangu tumefinywa kila mahali.
Yes.
Si shule, si mafuta, bei ya mafuta. Kama saa hii watoto wako nyumbani, watoto wana travel na gari, na watoto wako kama wangu wako form 4. Sasa wako nyumbani saa hii juu haezi enda shule juu ya hii bei ya mafuta.
Shule.
Sasa na hata shule tunafinywa juu sasa kama fee imepanda, nyumbani kila kitu iko juu. Hakuna kitu saa hii mtu mwenye ako chini asaidiki. Kwa hivyo tunazidi kufinywa. Saa hii si magari zimegoma, pikipiki zinabeba. Hiyo pikipiki sisi wenye tuko chini ndio inabeba. Bado inatulipisha bei kali. Nani anaumia? Si ni sisi. Sisi tumekataa na sisi tunasema ni one time. Ataenda akiendanga na si sili. Ai, hapana, hiyo nayo tumekataa. Tumekataa kufinywa. Tumekataa.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unasikia wamama wanateta na kusema kwamba maisha imekuwa ngumu tena zaidi, watoto hawajaenda shuleni na vile vile basi hawajaweza kusafiri.
Hapana.
Mpenzi mtazamaji, wacha mama huyu akaweze kumalizia.
Sasa mimi ninapomalizia ni kusema tuangaliwe, na si ati atatuangalia, na hata hatutaki atuangalie hata saa hii, wakati wake imeisha. Imeisha na imeisha. Sisi tunasema ni one time na si siri. Najua hivi sisi tumeumia kama wamama, najua wamama wanakuanga na baraka, tumemkata na tumekata na tumekata.
Leta. Ni mimi, ngoja kwanza kidogo tu mama.
Wewe wacha huyu Haya, wacha huyu aongee pia.
Ni one time, tunasema kitu ni one time.
Ongea, toa maoni.
Kwa majina ni Margaret.
Ai, tuende huko akiendanga
Ruto umetufinyilia kila mahali. Mi hata sitakuita president. Ruto umetufinyilia kila mahali. Azin hata saa hii hao wanaume unawaona hapa ni wetu na hakuna kitu wako nayo. So ni kumaanisha divorce hata imezidi. Kumaanisha umetufinyilia hadi kwa kitanda.
kabisa, mpaka bei ya diaper.
Kitu ya kwanza umetufinya. Kama mimi saa hii hivi niko peke yangu, unaona?
Hivyo hivyo.
As in mimi sitaki hata kusema vitu mingi kunihusu. Ninakwambia hao ni si unaona nyuma yangu wanaume wako tu. Sasa hivi huyu anaenda nyumbani kuambia nini hata dem, hata wana madem, umewafinyilia. Kitu ya kwanza.
Hatuwezi oa, utaolea na nini?
Unaona, kitu ya pili, mimi sasa nalipa shule, nauzanga nguo. Uniambie unatufinyilia mpaka kihisia. We uende, we ni one time, uende na mimi kwanza nitakutoa mapema. Saa 10 niko kwa police station. Wewe nimejaa ngori sana.
Haya, jangori. Yo, babake rada.
Ati babake. Usi baba ya mtu.
Sijasema Ruto.
Oh.
Mimi sijasema Ruto. Nimesema majango mko poa. Sawa, lakini economy ya Kenya iko mbaya. Sawa, sisi wote tuko down. Huyu msee tumefinyiliwa. Sawa, adown kila kitu iko chini, sawa. But sasa huyu msee unapata leo watu wamegoma, kila mtu bado shughuli bado imekuwa down, unaona? Lakini Kenya tunaelekea wapi? Hadi nashindwa rada. Si mavijana unakuja unapata huyu msee ako na senke, huyu msee mwingine ako na senke. Kenya imekuwa corrupt. Tao saa hii unapata tao ukienda ushikwe, ama saa hii hapa hivi makarao wakuja wakushike, utapata bado ukienda kotiko bado utaekelewa vitu zenye hazifai. Bado nashindwa hii ni Kenya gani tunaishi? Kwani sisi tuko Kenya ama tuko wapi? Tuko nchi ingine? Mambo unapata corruption ilianzia kwa Ruto, sawa. Unapata au karao unapata Sakaja bado saa bro, saa unapata Sakaja bado ana kanjo zake pale hivyo tao. Unapata kwa hii road ukikuja corruption hii kitu imekuwa tu corruption.
Watoto wanarudi nyumbani pia useme.
Sa watoto wanarudi home naona pale hivyo wanarudishwa nyumbani juu gata bado iwezi, unaona hii ina mafuta hii wamedropiwa tu home, unaona, na tumejaa tumesukuma hadi ya karao mlipata juzi, bado ya karao ilikuwa imesukumwa, senke bado ilikuwa imesukumwa, imekelewa mguu kama mliona online saa.
Ni sawa. Hii Kenya mali tunaelekea, tuambie huyu msee adown kila kitu, akitaka tumsupport, but mi siwezi msupport, mi yenyewe siwezi mpigia kura, sawa. Hao ni hao bado ni hao ni hao bado, hatuna ubaya msee, majege hatuna ubaya, nyi muende msukume, sawa. So mnaona hii Kenya mnaona ni aje? Tukuje tujiorganize next, mjue tunapigia nani kura. We utaselect msee mwenye utaselect, sawa. Utapiga kura yako, ukipiga kura yako piga kura yako ukiwa wise, unaona? So sawa, yangu nimemaliza. Mi ni wa hapa, ni wa maeria.
Ni Victor Weno, mkaji hapa wa Chokaa. Mimi ni two term. Nikitaka kuongea, mimi ni two term.
Wacha tu ongee.
Kwa nini nasema hivyo? Watu wanalia maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Maisha yaanza kukua ngumu sasa. Hata mababu zetu na mama zetu walikuwa wanalia maisha ni ngumu.
India WhatsApp.
Na hiyo wakati ulikuwa unapata shilingi moja ilikuwa inafanya kazi.
Yenye ndakutumia vitu zako. Na ukuje kwa studio. Ukuje kwa studio.
5 bob ilikuwa inafanya kazi. Lakini bado walikuwa wanalia maisha ni ngumu.
Umetoa ngoma ngapi? Umetoa video.
That means hakuna maisha itarudi chini ati maisha sio ngumu. Na saa hizi ile kitambo hata simu tuko nayo, saa hii unaingia online.
Sasa tutakutolea video moja tutakusikia.
Saa hizi maisha imeingia digital, kila mtu ako na smartphone, TV uko nayo kwa nyumba.
Deliverance yako Choka hapa.
Kitambo hizi ma TV haikukua, hizi masimu hazikukua. Na saa hizi vitu ni digital. The time life inaenda juu ikiwa digital, ndio bei bidhaa zinapanda, maisha inaendelea kupanda juu.
So kama wasanii wanaanza unawalipia
Mtoto mwenye alizaliwa 2000 sasa ako na 26 years. Unataka kusema zile vitu zilikuwa zinauzwa ile wakati wa 2000 ndio zikuwe mpaka wa saa hii?
namba chukua 07.
Saa hii hata kondomu imepanda bei, watu wanarumbana sana, watu wanazaana sana. Sasa kile kitu iko ni wakati Uhuru alikuwa kwa serikali, mafuta kupanda bei, watu kwenda maandamano warudishe mafuta chini.
Enoch.
Uhuru alituambia vizuri ya kupeleka vita Ukraine.
Hizi ni tunataka content
Tena alisema kupeleka vita Ukraine, yeye hapandishi mafuta, na hiyo wakati bado mafuta ilikuwa Kenya. Since sasa tuko na 60 good years kama tuko na serikali, hawajaifanya hizo vitu chochote. Sasa huyu Ruto akiingia, mnasema yeye amepandisha hii, amepandisha hii, amepandisha hii. Ruto ni pay dola, lakini mimi nasema ukweli, yeye hakupeleka vita huko. Kuna ule wa USA Trump ndiye alienda akalipua mahali ya mafuta huko, Trump ndo alienda akalipua. Sasa hata Ruto ametaka kuunganisha kampuni ya mafuta Kenya. Within 60 years hiyo mafuta iko hapo Turkana haijaitengenezwa.
Inaendanga majuu inarudi.
Sasa
Sawa, tunajua kila kitu msee.
sisi tuko two term. Tengeneza nyumba, affordable housing umetutengenezea kila county, haikukuwaga nayo.
Tam, jamo.
47 county sasa hii affordable housing iko. Nyumba ziko, soko ziko, unatutengenezea masoko. Two term. Na hao watu wakitaka kukutoa Ruto, wakuja watuwekee nini kwa meza ya kufanya. Kama una maoni wataka kutuambia Matiang'i. Matiang'i ni dikteta. Matiang'i ni dikteta. Matiang'i wenyewe ni dikteta. Gachagua naye ni wa ukabila. Sasa tunataka kuchagua nani? Watatufanyia nini? Mimi mwenyewe nafanya building and construction. Na nikifanya hivyo nasema wewe ungekuja utoe maoni yako. Two term, mwenye ako na hasira ajinyonge. Mimi nimesema nikuwa strong. Hakuna kitu Ruto tunakuweka hapo, hakuna mahali unaenda.